Tunatangaza neema yako, tunatangaza nguvu zako, tunatangaza rehema, tunatangaza ushindi wako kwa uaminifu wako. Lord, you are faithful to us. Umekuwa mwaminifu Bwana, umekuwa Mungu mwema, umekuwa Mungu muweza. Ndiposa tunakuinua, ndiposa twatangaza uweza wako, ndiposa twatangaza nguvu zako, twatangaza rehema zako, twatangaza ukuu wako, twatangaza ushindi wako katika jina la Yesu. You are faithful Lord, you are faithful Jesus, you are faithful Holy Spirit of God. Ndiposa tunakuabudu, hatuna mwingine Bwana, hatuna mwingine aliye wema kama wewe, hatuna mwingine aliye mwaminifu kama wewe. Mwanadamu anaweza badilika, lakini Mungu habadiliki. Mfalme, mwanadamu anaweza ishi, hawezi ishi bila wewe, lakini wewe unaishi bila mwanadamu. Ngai we nĩwe twĩhokete. We depend on you Lord. Wewe ndiye tunayetegemea, wewe ndiye tunayetumainia, ndiposa tunakuabudu, ndiposa tunakutukuza Jehova, katika jina la Yesu. Maisha yetu Bwana inakutegemea wewe. Kuishi kwetu Bwana sio kwa sababu tunajua kujichunga, sio kwa sababu tunajua kujilinda, ila ni uweza wako kufika mahali tumefika. O Bwana, imegharimu mkono wako, ndiposa tunakuinua, ndiposa tunakuabudu, ndiposa tunakutukuza. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Roho Bwana, uinuliwe Jehova maishani mwetu Bwana, tunakuabudu maishani mwetu Jehova, tunakuhimidi Mfalme, tunakutukuza Bwana katika jina la Yesu. Maishani mwetu Baba, we glorify your name, we exalt you Jesus. Rebabonda ribakenda shataya dadadesa yaradesa taya yaretosa tia bahanda rebabonda ribagenda leketaya bosata yaribabosataya yeretea bosaria rebabonza nina magenda rekapataya dakosa yarikapande ridadesia yeredea sotea baya yeredea besata yeretea bahanda. My God, my Father, maisha yetu Bwana inakuinua Bwana. We are here to worship you Lord, to worship you with our lives. We are here to exalt you Lord, to exalt you with our lives. We are here Lord to magnify your name with our lives, oh God. Tunakuabudu Bwana kwa maisha yetu, tunakuabudu Bwana kwa maisha yetu. Ndiposa tumekusanyika hapa ili uweze kuinuliwa Bwana, ili uweze kuabudiwa Bwana. Sharimabosa, iyeredaya dabosa, iyeredea bosi kataya, katika jina la Yesu tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Jehova, tunakuabudu Roho Bwana, tunakuhimidi Mfalme, tunatangaza uwezo wako, tunatangaza nguvu zako, tunatangaza rehema zako, tunatangaza neema yako, tunatangaza ukuu wako Bwana. Maisha yetu haiwezi bila wewe Bwana. Wewe ndiye tunahitaji, wewe ndiye tunategemea, wewe ndiye tunayeita siku ya leo ili uweze kutusaidia, ili uweze kutembea nasi, ili uweze kutuongoza. Oh God my Father, because life is spiritual Lord, na umetusaidia tuweze kukuinua, umetusaidia Bwana tuweze kukuabudu, tuweze kukutukuza, tuweze kukuhimidi Bwana, tuweze kukutangaza Bwana, tutangaze wema wako, tutangaze nguvu zako, tutangaze rehema zako, tutangaze ushindi wako. Oh God, no. We are here, Lord, to exalt you. We are here to glorify you Lord. Asubuhi ya leo, my God and my Father, mwanadamu Bwana ni wa ajabu Bwana, mũndũ wa thĩngĩrũ no abatati mbele yako ya kwamba ulimuumba kwa mfano wako Bwana. Oh, mwanadamu ni wa dhamana, ulimuumba Bwana kwa uweza wako Jehova. Oh God and my Father, na ukampa mamlaka Bwana, tunakuinua Baba, tunakuitukuza. Oh God and my Father, oh, tulipomuumba mwanadamu ukampa mamlaka ya kutawala na kudominate na kuzidisha Bwana, tunakuinua Mfalme. Oh God, tuliyapata mbele yako, tuliyapata mbele mako, ndiposa tunakuinua. We are so special before the Lord. We are so God. Sisi tunayo gharama mbele zako Bwana. Oh, tunakuinua Mfalme. Wakati mwanadamu anabadilika, but No kazodibanda iyeribabosataya iyeretaya babosikaya eshakatakayada yerebabosiana iyeretabositeada iyeretekepande rikabosia. Katika jina la Yesu, mwanadamu anapobadilika, Mungu unabaki kuwa Mungu, wewe haubadiliki. Wako zeketaya, katika jina la Yesu, tuko hapa Bwana kukuinua, tuko hapa Bwana kukutukuza, tuko hapa Bwana kutangaza wema wako, kutangaza nguvu zako, kutangaza rehema zako. Yesha yesha katakaya iyarakababosia iyanebaradatosa iyariebosa kianagana, katika jina la Yesu tunaangusha leo kila ufalme ambao huinuliwa watu wakiwa wamelala. Every evil power, every evil altar, we demolish them. Tunaiangusha Bwana madhabahu yote ambayo huinuliwa, ambayo imeinuliwa usiku wa leo, tunaiangusha Bwana. Tunatangazia kila madhabahu ya giza haina mamlaka, haina nguvu, tunaitangazia, oh, in the name of Jesus. Kila maroho ya giza ambayo hujiinua kutawala kwa eneo, tunatangazia mji wetu wa baraka, hakuna madhabahu ya giza, hakuna utawala wa giza utakaotawala. Na rosa kataya rakabagada iyakatakabosa iyereta yabosia. We stand at the door of this baraka, we stand at the door ya wiki hii Bwana, tunatangaza ya kwamba kila ufalme wa giza hauna nguvu na mamlaka, tunauangusha katika jina la Yesu. Kila roho ya aibu ambayo huinuliwa, ambayo huachiliwa ikatawale, ikafunge watu, ikakamate maisha ya watu, kila roho ya aibu tunaiangusha leo. Every person under my voice, tunatangaza leo roho ya aibu ambayo hufuata watu wakati wiki inaanzia, tunatangaza leo haina mamlaka. Eza kosa kaya yekatoka yada yekataka yada yezakatakaboza rakapayanda. Roho ya aibu haina mamlaka. Roho ya kuaibisha watu kazoketaya, we command it today. Radia bosa kaya, as we command this week, tunatangaza leo roho ya aibu haina mamlaka, roho ya aibu haitatawala, haitatamalaki. Rekapayada yekatakayada yekazeketea. Roho ya aibu haina mamlaka, haina nguvu na uweza katika jina la Yesu. Tunapoanzia wiki hii, tunaangusha kila roho ambayo hutawala na kufunga watu na kufunga biashara. Wanakwenda kufanya kazi wanapatana na aibu, makazoketaya, madhabahu inawakamata, wanakosa kupata faida. Tunatangaza leo ya kwamba wiki hii haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo, inawasete baraka. Tunatangaza wana watakaotoka wakiwa bila kitu, watakaporejea watarejea na baraka, watarejea na fedha, watarejea wamebarikiwa. Roho ya kuzunguka bila kupokea anachotafuta, ekayagadia, tunatangaza leo haitatawala, haitatamalaki kwa mamlaka iliyo juu yangu. Tunakazoke taya kila mazia rosa kaya, kila bosi ya taya, kila madhabahu amaya dosa kaya ambayo huinuka, tunaiangusha leo, tunaiharibu leo. Hesha dadadada, hesha katakada, yekatagadadia, yekatarababoza, ketayabosa, ekamayanderebosi ketaya, eshatia babasi yarabosa, rema zeketeketaya, rekamagadadadabosia, reparadesataya. Tunareba bombe baganda, tunatangaza in the name of Jesus, every power, every evil power, every evil altar ambayo hujiinua, ambayo hutawala, ambayo huchukua mamarosi hata gharia, ambayo hutawala, tunatangaza haina mamlaka. Kila madhabahu ya giza ambayo huinuka, tunatangazia anga ya kiroho. We declare the spiritual realm, tunanullify, we abort every agenda, we abort every agenda ambayo imeachiliwa kwa ajili ya wiki hii. We abort every demonic agenda, we abort every agenda. Tunatangaza leo every agenda ya shetani, every agenda ya giza haina nguvu na mamlaka, tunaiondoa leo, tunaiharibu leo, tunaifuta leo Jina la Yesu inatangaza leo ebazoketaya, tunatangaza ajenda ya mbingu ikatawale. Let the will of God prevail, prevail. Let the will of God prevail. Sotaya pazika yeshakatagadia, tunatangaza ya kwamba hatutatoka bila kitu na kurudi bila kitu, hatutaanzia wiki bila kitu na tumalizie bila kitu. Tunatangaza leo mikono yetu haitafanya kazi bure. In the name of Jesus, tutafanya kazi na tutabarikiwa. Mikono yetu imebarikiwa, mikono yetu imebarikiwa. Tangazia wiki yako, tangazia wiki hii mazeketeaba, tangaza, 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 tangaza wiki hii ya kwamba hautateseka, ya kwamba hautafanya kazi bure. Wiki hii itakuwa na baraka, wiki hii itakuwa ya baraka in the name of Jesus. Kazi unayofanya hautaenda kukaa bure, hautaenda kukaa pale heshakadaya, lakini hautapati kitu, hautatokea kazini na kazi ibaki kawaida. Tangazia leo, tangaza leo, wiki hii itakuwa ya baraka, wiki hii itakuwa imebarikiwa. We command this week ya kwamba baraka is our portion, blessings are our portion in the name of Jesus. Tangazia wiki hii maisha yako akazoketaya adadosi adadaya iyeketeketaya. Tangaza kibali cha Bwana inabosatia maganda rebaradia kayadadosa ikapaya kataya. We declare the favor of God, we declare the favor of God, the favor of God, the favor of God upon our lives, the favor of God upon your life, the favor of God upon your life, the favor of God upon your life, the favor of God upon the life, Shakadagadia, the favor of God upon your business, the favor of God, we release the favor of God. Tunatangaza kibali cha Bwana in the name of Jesus. Roho ya aibu, it is not our portion. The spirit of shame will not follow us. The spirit of shame will not work in our lives. We refuse to be ashamed. We refuse to rikapaya ketosia, to walk in shame. We refuse to walk in shame in the name of Jesus. Our lives, our lives, rakadagadia shakaya desotia, will not be ashamed, will never be ashamed. Biashara tunayofanya, kazi tunayofanya ya mikono yetu, tunatangaza imebarikiwa. Tunaachilia neema ya Bwana, tunaachilia uwezo wa Bwana, tunaachilia nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Wiki hii itakuwa bora kwetu. We declare wiki hii itakuwa ya baraka kwetu, itakuwa ya baraka kwetu, itakuwa ya baraka kwetu. Reka ya da. Wiki hii itakuwa ya baraka kwetu katika jina la Yesu. Tunatangaza leo wiki hii itakuwa ya baraka kwetu. Rekabaganda rekabashanda robosia rebabonde ribaganda rekazeketeketaya ribabonde ribagagadia rezaketaya dabosia yeshatarararadia rekamazeketekepayana arubiada baganda. Kila ufalme ambao uinuka ili kuangamiza maisha ya watu, tunatangaza wiki hii maisha ya watu haitaangamia, maisha ya watu haitateseka. Hekatokazala yekoziketaya in the name of Jesus. Tangaza, tangaza. Oh, shadababosa shetaya baganda shadibabosiada reshataya babosa.
Lakini mikono yako unapata haba. Tunakataa kwa jina la Yesu. Hesha beba zitabada rakamayanda wesi hataya iwerebebebesi na maganda tagada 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 begotora werutagageria na uinokagetoho, lakini unapofika kwa nyumba, unapofanya hesabu unapata hauna kitu. Tunakataa kwa jina la Yesu. Hesha bebesi baganda rakabaganda rabositea iwerebe ya babosiara yarababoseta ya baganda. Command that job, command that job katika jina la Yesu. Mungu hatakupea wateja, lakini shetani anafunga mikono yao katika jina la Yesu. Tangazia hata hao wateja ambao huwa wanakuja kazini mwako. Hesharimaganda, tangaza kwa jina la Yesu. Wabere matiriokaga no matire na kene netwarega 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tunakataa Bwana, tumekataa asubuhi ya leo, tunaombea wateja wa wiki hii Bwana, in our businesses, tunatangaza Bwana wamebarikiwa, mikono yao imebarikiwa katika jina la Yesu. Watangaza afya, watangaza afya juu yao katika jina la Yesu. Wanena nguvu Bwana, ukawainue Bwana, ukawainue Jehova. Eshataya baganda, kazi tunazofanya zimebarikiwa. Aribabosi yatayo, hatutakuwa tunajitolea lakini tunashinda bure, lakini ikifika jioni tunaumia na kulia. Bwana, tunaomba mwongozo wako Bwana, tusaidie Bwana, tuongoze, tuongoze Roho Bwana, tuongoze Jehova, tuongoze Nabii, tuongoze Elohima, tuongoze Lebaresa Diada, iwerebe yabazetaya, iwerebe boseketaya, katika jina la Yesu tunatangaza leo, katika jina la Yesu hatutaangamia. Maisha yetu haitakuwa ya uchongo, maisha yetu haitakuwa ya uchongo katika jina la Yesu. Maisha yetu haitakuwa na uchongo. Eshadabaganda, tunatangaza leo, tunakuinua leo katika jina la Yesu. Tunakuabudu leo, tunakutukuza leo kwa uweza wako, twaomba neema yako, twaomba nguvu zako, twaomba uweza wako. Tawala Bwana, tawala Roho Bwana, tawala Jehova Jireh, in the name of Jesus. Si maandiko yako inasema ya kwamba wewe unabariki kazi ya mikono ya watu wako, na hoya Ngai wa matume rathima wĩra wa moko ma andũ aya, kazi ya mikono ya wapendwa hawa. Tunaachilia baraka, tunaachilia baraka, tunaachilia baraka, tunaachilia baraka. We release blessings, oh, in the name of Jesus. Shakatakabaganda, maroho ambayo Bwana hukamata mawazo, inaonekana haiwezekani, we declare it is possible. Tunatangaza ya kwamba inawezekana yaliyo magumu Bwana etaposiketaya. The Bible says in Luke 1:37, for with God nothing shall be impossible. Tunatangaza leo Luke 18:27, and he said to them, what things are impossible with men are possible with God. Tunatangaza leo yale ambayo yanaonekana hayawezekani, tunaachilia kuwezekana. We declare possibility, tunaachilia possibility in the name of Jesus. Hayo yanaonekana ni magumu, tunatangaza ya kwamba inawezekana, inawezekana, inawezekana kubarikiwa, inawezekana kupata pesa, inawezekana kazi zetu kuinuka, inawezekana. We pray the Lord karoziada baganda arozeketaya katika jina la Yesu, ya kwamba mikono yetu itakuwa imebarikiwa katika jina la Yesu. As we step in businesses, tunapokanyanga kwa biashara zetu wiki hii Bwana, kuanzia siku ya leo tunatangaza mikono yetu iwe imebarikiwa, tunatangaza mikono yetu iwe imebarikiwa. Oh God and our Father, mikono yetu iwe imebarikiwa, iwe imebarikiwa, iwe imebarikiwa katika jina la Yesu. Mikono yetu Bwana iwe imebarikiwa, iwe imebarikiwa. Shakabaganda, shakatarabosa, rekabaganda, ribaboria baganda, shakatakayaradia, rekezeketaya, rekabaganda, rebosa tabaganda, katika jina la Yesu. Rebababoria, rekabaganda.
Katika jina la Yesu tutakuwa tunaenenda tunarudi tumebarikiwa katika jina la Yesu. Kile ambacho umeishi kutamani kwa biashara, anza kutangaza, anza kutangaza asubuhi ya leo, anza kutangaza, tangaza, tangaza, anza kunena, anza kunena, anza kutangaza kwa jina la Yesu. Declare, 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 declare in the name of Jesus. Tangaza hiyo kazi Mungu amekupea, anza kuinenea, anza kunena in the spiritual realm. Kuna kitu kinaandikika unaponena, kuna mambo huandikika. Heshakataya, usitangaze kuanguka, usitangaze failure, usitangaze kuluza, tangaza kuinuka, tangaza biashara kubarikiwa, tangaza mikono yako kubarikiwa katika jina la Yesu. Tangaza nguvu na uwezo wa Bwana katika jina la Yesu. Tangaza nguvu za Bwana, tangaza neema ya Bwana, tangaza ushindi wa Bwana katika jina la Yesu. Wiki hii hatutamalizia kawaida, wiki hii itakuwa imebarikiwa. Hali ya hothe ndekithithagia magũrũ, natangaza nimebarikiwa. Hiyo biashara, as I step into it this morning, natangaza baraka, natangaza nguvu za Bwana, natangaza uwezo wa Bwana. Shakadagaria, natangaza demand, natangaza demand in the spiritual realm. Ekasoke panda ya ribabosia, maandiko inasema the Lord we may dominate, we declare in our businesses. Maroho ya kishetani, maroho ya aibu, maroho ya kuanguka haitatawala, maroho ya kuwa chini haitatawala. Tunatangaza kuinuka, tunatangaza nguvu za Bwana, tunatangaza uwezo wa Bwana, tunatangaza ushindi wa Bwana katika jina la Yesu. Tunainuka, tunebabosia in the name of Jesus. Tutakuwa na ufanisi katika maisha yetu. We declare, tunatangaza ufanisi kwa maisha yetu kupitia kazi ya mikono ambayo umetupea. Mikono hii yetu itapokea baraka, mikono hii yetu itabeba nguvu za Bwana. Nenea mikono yako, nenea mikono yako ya kwamba imebeba baraka, mikono yako imebeba baraka. Hey, kazokataya rakatagadia, mikono hiyo, mikono hiyo anza kuinenea ya kwamba imebarikiwa. Anza kunenea mikono yako, haitakuwa na utelezi wa kupoteza fedha. Shakadagadia reketeketaya yaradadadosa yarakataya, katika jina la Yesu mikono yetu haitapoteza baraka, mikono yetu haitakuwa inapoteza fedha, mikono hii haitakuwa na utelezi wa kupoteza pesa. As we command this week, we declare financial breakthrough kwa mikono yetu. Kinasoketaya, every product ambayo nitakuwa nauza, kazi ambayo nitakuwa nafanya, ekazoketaya, ili nipate malipo, mikono hii itakozia dagadia, itapokea pesa razia tosa, mikono hii haitakosa kushika fedha in the name of Jesus. Nenea mikono yako mayago zigedia marakataya gadia. Shetani hufunga mikono, kuna roho katia. Anza kutangazia mikono yako inaweza pokea baraka, mikono yako inaweza shika fedha. Akozeketaya, mikono yako itakamata utajiri, itakamata baraka, itakamata nguvu za Bwana. Razeketea ni makazote ya gadia. Wakati mwingi mikono yetu inafanya kazi, lakini malipo ni haba, lakini malipo yetu haiandamani na kile ambacho tunafanya. Tunatangaza leo haitakuwa sehemu yetu kwa maisha yetu, hayo sio sehemu yetu. Kufanya kazi nzito, kujitolea asubuhi na mapema, kuenda kwa kazi, kuingia kila siku kwa kazi, lakini mshahara ni haba. Ikiwa wengine wanaona kumekauka, tunatangaza hakujakauka, tunatangazia kiroho, we declare the spiritual realm ya kwamba hakujakauka. Tunatangaza ya kwamba we are blessed, we are blessed, we are blessed, our hands are blessed. Rezogidaya iyeketeketaya, katika jina la Yesu mikono yetu imebarikiwa, mikono yetu imebarikiwa, mikono yetu imebarikiwa. Tangaza kwa jina la Yesu. Sandere baganda, yekababo, mazekete baboza, ribababa. Oh, kama wewe Bwana wa mbinguni, nasongea mbele zako, Yako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako Bwana wa mabwana, nasogea mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako Bwana. Oh, nasogea mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako Bwana wa mabwana. Tuseme, nasogea mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako
Bwana wa mabwana,
Oh, nasogea mbele zako
Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako.
Yesu,
Bwana wa mabwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, tunakupenda wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, tunakuita, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Zungumza na mimi Bwana, zungumza na moyo wangu,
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 Zungumza na moyo wangu Baba, zungumza, ninangojea.
Zungumza na mimi Bwana, zungumza na moyo wangu,
Zungumza, sina mwingine Baba, zungumza na moyo wangu,
zungumza na mimi Bwana, zungumza
Yesu,
moyo wangu,
zungumza, nakuhitaji Baba, zungumza na moyo wangu,
zungumza na mimi Bwana, zungumza na moyo wangu,
zungumza na moyo wangu Baba, zungumza, ninasikiza Baba.
Zungumza na moyo wangu, zungumza na mimi Bwana,
Zungumza, ekwete Baba, zungumza na moyo wangu,
zungumza na mimi Bwana, zungumza na moyo wangu,
Inafanyika katika maisha. Life is spiritual. Haifanyiki tu physical. Life is spiritual. Kuna mambo mengi ambayo tunaona lakini iliandikika katika anga ya kiroho. Kuna possibility mambo mengine ambayo unaona sio vile ungetamani, lakini shetani hajalala. Shetani bado anajitahidi ku make sure ya kwamba kile ambacho kinaweza fanya ukaleta impact katika maisha hautapokea. Shetani amejitolea ya kwamba kile ambacho unaweza pokea kikaweza kuleta impact katika maisha ya watu huwezi pokea. Naye kazi yake anafanya nini? Anaelewa kiroho kutushinda. Utapata ya kwamba anajitoa na kujituma na kuinua mambo ambayo yatapigana nasi. Wakati hautupumziki, wakati tunapumzika shetani hapumziki. Wakati unapata kazi ya shughuli zako, shetani hapati kazi ile anayokushughulikia ni ya kukufunga. Unapokimbizana na baraka, shetani anakimbizana na wewe. Kuna mambo ameinterfere nayo. Nataka tuweze kuomba. Kila agenda ambayo shetani ameinua juu ya maisha yetu, natangaza haitatawala in the name of Jesus. I declare every demonic, every evil agenda in your life will not prevail. Listen, tunataka tuombe. Maandiko inasema wakati Yesu alifundisha the model of prayer, akasema, "Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come." Ufalme wa Mungu uje. Thy will be done on earth as it is in heaven. Kuna mapenzi ya Mungu juu yako yaliyo mbinguni. Leo hii kama Mungu anaweza funua kile ambacho angetamani, maana kuja asubuhi every Monday sio tu hii itakuwa sacrifice. This is sacrifice. Kwa sababu ukiambiwa urauke asubuhi na mapema kazini unaweza, lakini kurauka asubuhi na mapema kwa nyumba ya Mungu itakuwa sacrifice. Haleluya. Na hiyo ndio utapata wakati mwingi deal na Ivana. But listen to me. It is a sacrifice. Ikiwa shetani amejisacrifice, we will also sacrifice ourselves so that the will of God will prevail in our lives. Ikiwa Mungu sahi alikuwa amepanga nitakuwa mahali fulani, nitapigana nayo hadi ni make sure ninaipokea kwa jina la Yesu. Wapendwa, sio bidii. Ukisema ni bidii na soli tu kutumia hii, wale watu ambao hubeba mizigo huwa wanafanya kazi mzito kuliko ile wengine wanafanya, lakini mshahara wake ni haba. Kuna watu pale stage, ukifika pale lazima ang'ang'ane na wewe akuconvince. Nataka uone unaenda Nairobi, lakini anakuconvince uingie gari ya Meru. Ile bidii anajitoa ni kubwa, lakini mshahara ni haba. Ma ĩyo ti portion itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hatutajitoa, hatutajitolea, lakini shetani naye on the other side amejitolea kupigana na sisi, alafu tukubali kunyamaza. Ninatangaza in the name of Jesus, hatutanyamazishwa hadi wakati tutasimama. Hey, nĩtũkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inua mikono yako mbele za Bwana na uanze kutangaza, hautakaroza gadia, uanze the will of God. Wacha mapenzi ya Bwana ikatimie juu ya maisha yako. The will of God prevail in your life. May the will of God prevail in your life. May the will of God prevail in your life. In the name of Jesus. Mapenzi ya Bwana ikatimie juu yako. Mapenzi ya Jehova ikatimie juu yako katika jina la Yesu. Tunatangaza mapenzi ya Bwana, the will of God. Reke wendi wa Ngai ũhinge mĩtũrĩre itũ. Let your will of God, your will be done in our lives as it is in heaven. Let what is written in heaven, Rabosa Gadia, manifest on earth. Aparosi Gadia, let what is written about me in heaven, let it prevail. Rosa Gadia, let it manifest in my life in the name of Jesus.
Tangaza kwa jina la Yesu, kile ambacho kimeandikika kinatimia kwa maisha yetu. Kile ambacho kimeandikika kinatimia kwa maisha yetu, kinatimia kwa maisha yetu, kinatimia kwa maisha yetu, kinatimia kwa maisha yetu. Eshakadika boza kataya, kile kiandikikire igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩgĩkũhinga, itatimia, itatimia katika roza gadikaya yazekete barababa, katika jina la Yesu. Kile kiliandikika ya kwamba nikiwa siku ya leo miaka niliyo nayo nitakuwa naendesha, itatimia. Nitakuwa na kazi, itaandikika zigadia, itatimia. Kile kiliandikika ya kwamba biashara ninayofanya itakuwa imebarikiwa. I declare that the will of God prevail in our lives. May the will of God prevail in your life in the name of Jesus. Mahali mbingu iliandikika, soka iliandikika ya kwamba leo hii ukiwa mahali huko utakuwa mtu fulani. Let it be done. Let the will of God prevail in the name of Jesus. Mapenzi ya Bwana yakatimie, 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 yakatimie. Nitwatangaza wote tutakuwa watu wa kabisa gania, tutakuwa watu wale ambao mbingu ilinena. Tutakuwa siku ya leo tunatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba mbingu ilisema nitakuwa mtu mkubwa. Ninatangaza sitakuwa mdogo. Eshadadada iyeketedebia igũrũ rĩaugire nĩnganeneha, ndaumbũra nĩngũneneha. Igũrũ rĩaugire atĩrĩrĩ, nĩngũtuĩka mũndũ mũnene. Ninatangaza leo sitakuwa mdogo, sitakuwa mdogo, nitainuka. Hekaya dadada pano mahali mbingu ilisema watoto wangu siku kama ya leo watakuwa wamebarikiwa. Ninatangaza baraka za Bwana. Lokema rosa gadia, lokema generation, lokema rosi kataya, lokema rosia yaso kabayada makatakayodia. Mahali Mungu ulisema kiafya nitakuwa, ninatangaza sasa, let the will of God prevail in my life. I destroy the will of the devil, the will of the Satan. Yeko Sakaya, mapenzi ya shetani haitatimia juu yangu, mapenzi ya adui haitatimia, haitatimia. Ajenda ya shetani walioketi chini na kupanga ya kwamba siku kama ya leo nitakuwa nateseka, ninatangaza haitatimia, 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 haitatimia. Tunatangaza leo haitatimia, kwa ajili ya neema ya Bwana, kwa ajili ya nguvu za Bwana, kwa ajili ya uwezo wa Bwana. Shakatagadia. Oh! Tangaza, tangaza, tangaza. Mapenzi ya shetani haitatimia. Kile shetani alisema hakitatimia, hakitatimia. Kile shetani, kile ufalme wa giza ulipanga. Yesu paria. Oh! Oh, sharabababa. Shararararabosa. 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 Sharararabosiketa. Shararararabayanda. Shiarabosia sharabosia. Sharabosa rabande. Rebarea kosiketaya. Shadadadabosia. Katika jina la Yesu tunatangaza, tunatangaza. Oh, hatutakubali kunyamaza, hatutakubali kunyamaza. Enough is enough. Our lives itachukua mwelekeo mwingine. Maisha yetu itabadilika, maisha yetu itabadilika, maisha yetu itachukua mwelekeo mwingine. In the name of Jesus, kwa mapenzi ya Bwana. Shadadadia, mapenzi ya Bwana itatimia, itatimia. The will of God will prevail, will prevail in our lives. The will of God will prevail in my family. The will of God will prevail in my business. The will of God will prevail in my ministry. Let the will of God prevail. Lord, Shatayaka, Yaribazia, Yerekapagada, Yarizotiaba, Shekazoketaya. In my family, the will of God. In my family, let the will of God prevail. Let the will of God prevail in the Rira Bosha. Yarazoketaya, Yarazokaya, Yarepayada, Eshakatakaya. In the name of Jesus. Asebebaganda, mapenzi yako ikatimie, mapenzi yako ikatimie, mapenzi yako ikatimie. Kile ambacho kiliumbika, kile ambacho kiliandikika, na kikatimie kwa jina la Yesu, na kikatimie kwa jina la Yesu. Ngai kĩrĩa gĩatuĩkire ndigakorwo ndĩ nakĩo. Oh, Ngai angĩkorwo nĩ kwandĩkĩkire, sitakuwa na uchungu kwa maisha. I declare in the name of Jesus, pain will not be my portion. Pain will not be my portion. Karoza gadia. Yesu katika jina la Yesu. We declare today. Tangaza kwa jina la Yesu. Tangaza, tangaza. Tangaza with the will of God. That will be done, O God. That will be done. That will be done. Here and on earth as it is in heaven. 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 Oh God. Sanderebosia. Thy will be done, O God. Thy will be done, O Lord. Thy will be done, Jesus, as it is in heaven. We declare in the name of Jesus. Sarabaganda, Sarabosia Rabaganda, Sekataya, Rupayaraba, Shakayarabosia, Sebaboria. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. In the name of Jesus. Father, we love you. Father, we love you. Father, we love you. In the name of Jesus. Nisikize mpendwa, tumalizie na ombi hili, kisha tusikie neno la Bwana. Kisha tusikie neno la Bwana. The reason why uko hapa si kwa sababu hauna kazi. Labda hata wewe ulisikia kama mimi, kausingizi kwanza kanashika wakati wa kuamka. Ndio katoro haraka. Lakini kwa sababu uko na kiu, lakini kwa sababu uko na shauku ya kuwa na Mungu, uko na kiu ya kukaribia Mungu, no wonder umeamka mapema. Haleluya. Na nĩguo ndingĩtuĩka ngũkĩra tene, njoke nyambie kũhera, njoke kũgerera ruo, njoke nyone thĩna, gũtingĩhotekeka. Nakĩo kĩmũndũ kĩngĩ gĩ toro gĩgokĩra wega thaa 5 na gĩkona umithio. Niĩ nĩ ndĩraruta wĩra, ngokĩra tene kũmatha Ngai na ndĩrona umithio. Kuna roho ya kufrustrate wokovu na waumini. Utapatana na vita kidogo, lakini baadaye utashinda. Ninasema utashinda. Vita iko, lakini tutashinda kwa jina la Yesu. How is it possible? Itawezekanaje mwenye ana misuse fedha anazidi kupata? How is it possible mwenye anatumia pesa vizuri anazidi kukosa? Ni kwa sababu anayetumia, anaye misuse pesa, ana misuse kwa agenda isiyo ya kiungu, na anayetumia anatumia pesa kwa agenda ya Mungu. Na shetani hana shida na yule ana misuse. Shetani ako na shida na mwenye anatumia vizuri. How is it possible? The more you are faithful in tithing, the more you are losing. How is it possible? The mtu ambaye naye haaminiki anapata.
Ni kwa sababu shetani hana shida na mwenye hatoi, kona shida na mwenye anatoa. Akumio Ngai. Kunawezekanaje mtu ambaye mtu ambaye anapenda Mungu anaumia? Ni kwa sababu shetani hana haja na mwenye hapendi Mungu, akona haja na mwenye anapenda Mungu. Sasa pastor, tufanye nini? Ikiwa unazidi kupenda Mungu, zidi kupenda Mungu. Kile unazidi, zidi. Kwa sababu as you continue, shetani hufika mahali anaona no, huyu mtu siwezi na siwezani naye tena. Maandiko inasema Yesu akamwambia Petro, Petro, shetani ameomba ruhusa. A time huwa inafika shetani anaomba ruhusa, nipatie fulani ning'ang'ane naye. Mawatho uguthi ukarugarugio ta tene thiĩ mũtũngi-inĩ, unagongeshwa kwa ukuta, ukitoka kwa hii shida, shida ingine, ukitoka kwa uchungu, uchungu mwingine. Lakini maandiko inasema, lakini Petro, nimekuombea. So hata kama vita itainuka, umeombewa. Asifiwe sana. Unakuwa ni ukugerera macio, wacha kujali, Kristo amekuombea. Shetani ameomba ruhusa, wacha kujali, Kristo amekuombea. You are more than conquerors. Maandiko inasema mimi ni zaidi ya mshindi. Mpendwa wa Mungu, nionyeshe aliye mshindi, nikwambie mimi ni zaidi. Because the reason why wewe ni zaidi ya mshindi ni kwa sababu wewe hauwin physical, you are winning spiritually. And now nataka tuombe kile ambacho tunafanya kiroho kifanyike physical. Unajua tumeomba mapenzi ya Mungu ifanyike. Kuna mambo mengi tuliomba, tunataka sasa tuambie Mungu kile Mungu kilifanyika spiritually kianze kumanifest physically. Na ukitaka kujua kuna kitu kimefanyika spiritually ni wakati unaona hauna kitu naye kuna mtu anasema uko nayo. Yaani rĩrĩa ũrera mũndũ madirĩ agatiga kũhenia ngiri ĩyo ũkamwĩra ona merĩ ndirĩ. Wa imagine nginya ranji ndũnahota kũrĩa, no mũndũ ũcio nĩarakwĩra ndũngĩaga. Nĩngũkwĩra nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kwandĩkĩkĩte kiroho wĩnacio. The problem ni physically kumanifest hiyo shida. Wewe imagine mtu anaweza kuja kuambia na uko na kazi nzuri, no mũndũ ũcio ndaragũra, no nĩarakwĩra ena wĩra mwega. Nĩ nĩkĩ? Nĩ kwandĩkĩkĩte thĩ ya kiroho ng'ania na wĩra mũthaka. No, lakini kumanifest ndio shetani amefunga. Maandiko inasema in the book of Daniel ya kwamba wakati Danieli aliomba, alipoanza kuomba 21 days, maandiko inasema malaika wa Mungu akamwambia, wakati ulianza kuomba tulijibu maombi, lakini malaika alituzuia. Koguo no ahoire Ngai agicokia. Oh, niki kiu anahoya Ngai nĩ acokirie. No rĩu rĩ, nĩ kũrĩ kuna kamlango kako mahali kamefungika, tunafaa kuvunja. Si mtanikubali tuvunje kwa dakika 10? Mimi nitahubiri tu 20 minutes tumalize. Ikifika na nusu tutakuwa tumesema neema, niwaambie muende nyumbani, na wale wanaenda kazini waende kazi. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Nataka tutangaze wingu lote ama kila mlango ama kila baria ambayo imesimama kutuzuilia, kuzuilia kile nafaa kupokea, haitazuilia, itaachilia kwa jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana, ambia Bwana kile ambacho kilijibiwa, maombi, majibu yaliyojibiwa, tunatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba inaenda, ninaenda kupokea, itakuwa manifested kwa maisha yangu kwa jina la Yesu. Kile ambacho nilikulilia Mungu ukanijibu, natangaza manifestation in my life, ianze kumanifesta kwa maisha yangu, ianze kumanifesta kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Kile Bwana ulijibu, kile Mungu ulinijibu, ninatangaza ianze kumanifesta, ianze kuonekana kwa maisha yangu, ianze kupatikana, ianze kuonekana sasa. Ninatangaza ya kwamba kile angĩkorire Ngai ndahoire wĩra nĩwarekereirie thĩ ya kĩroho, natangaza kwa jina la Yesu ianze kumanifesta. Leo ndeũtonye, leo wambie Physical in the name of Jesus. Tunaondoa hizo baraka spiritual, sasa we bring them to manifestation. Tunaziondoa spiritually, we bring them to manifestation in the name of Jesus. Kile ambacho kilijibiwa spiritually, we declare manifestation physically katika jina la Yesu. Kile kilijibiwa spiritually, we declare manifestation physical. Rakozagadia, we declare physical manifestation in the name of Jesus. Kile ambacho kilijibiwa, kile ambacho nilipokea, I declare divine manifestation, divine manifestation in the name of Jesus. I declare manifestation in my life in the name of Jesus. Kile ambacho kilijibiwa kiroho, anatangaza kwa jina la Yesu, kianze kumanifesta sasa, kianze kuonekana sasa katika jina la Yesu, kianze kuonekana sasa kwa jina la Yesu. Rekabaganda, rekabaganda babosia rabosa takadia, katika jina la Yesu tunatangaza ya kwamba kile ambacho nimeomba Bwana wiki hii ianze kuonekana, ianze kumanifesta, ianze kumanifesta in the name of Jesus. Ianze kumanifesta, ianze kumanifesta kwa utukufu wa jina lako. Rekabaganda babosia, rekabababoria mayanda, katika jina la Yesu. Tangaza, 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 tangaza. Sharobo sarabaganda, tangaza kwa utukufu wa jina la Bwana, ianze kumanifesta. Hesharebosia, hesharabaganda, hekarababoria, katika jina la Yesu. Divine manifestation ianze kuonekana, ianze kuonekana, ianze kuonekana, ianze kuonekana, ianze kuonekana, ianze kuonekana. Nenea hiyo mikono ianze kukamata sasa, sio kiroho sasa, mikono yako. Hey, baraka, tangible blessing itoke kiroho, ianze kumanifest mikono yako, ianze kuonekana kwa mikono. Eshakadagadarosa. Ikiwa ni fedha uliomba kiroho, sasa uzione sasa physical. Ikiwa ni kazi unayofanya, uliomba Bwana niinue zaidi, Mungu aanze kukuinua. Mungu kaambie Bwana nipe wateja. Shakayada, anza kutangaza, utaanza kufanyia wateja kazi. Mikono hiyo itafanya kazi kubwa, mikono hiyo chochote itaguza kitabarikiwa in the name of Jesus. Zererosiarababoria shandarererere sataya, katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu Bwana, tunakuinua Mfalme kwa utukufu wa jina lako. In the name of Jesus. Father, we love you, we love you Lord. We love you Father. Uinuliwe Bwana, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakutukuza. In Jesus name. In Jesus name. Tunaweza keti chini niweze kwa in the name of Jesus, kwa utukufu wa jina la Bwana. Hallelujah. Inaitwa ibada ya commanding the week. Hallelujah. Tuta command hadi tupokee kwa jina la Yesu. Ndio tugwatha nginya kionekane. Maandiko inasema in the book of Genesis, in the book of Genesis 22. Genesis 22 from verse 7. Yohana Mwanzo 22 mstari wa 7 wa 8. Tasoma mstari wa 7. Amen. Amen. Genesis 22 verse 7 verse 8. Ikiwa hapo iko sawa. 22 verse 7, verse 7, verse 8 and verse 13. Genesis 22 Verse 7, verse 8 and verse 13. Thank you. Iko hapo, iko sawa. Genesis 22 verse 7, verse 8 and verse 13. Huu ni wakati ambao Mungu aliweza kuita Abraham na akamwambia in verse 2, "Then take now your son, your only son Isaac, whom you love." Akamwambia kwamba nataka ukanitolee dhabihu, na kile ambacho nataka unitolee sio kile ambacho wewe unataka. Kuna kitu mimi nataka, na kile nataka napenda ndicho nataka unitolee. Sometimes Mungu anaweza kujaribu na kuambia kile ambacho unapenda ndicho nataka, na Mungu awe specific kiwendete. Sometimes kile ambacho Mungu anapenda sio hicho unapenda. Kile Mungu angetaka umpatie sio kile wewe ungependa kumpatia. Abraham hapo mwanzo, maandiko inaeleza ya kwamba kuna wakati aliona malaika watatu kwa kiingilio, akakimbia akawanawisha miguu. Maana kulingana na tamaduni ya Uyahudi, kuambia mtu karibu ule wa muci okua ne okuaga
Ukuaga
okuaga kana okuaga okuaga ngagoro.
Kugwa.
Abraham alipoona akamkaribisha. Jambo la kwanza na first sign ya kuambia kwamba mtu umemkaribisha ni kumnawisha miguu kulingana na Uyahudi. So Adamu, wakati Abraham amewaona, ameona malaika watatu, ameona wazee watatu, amewakimbia, amewakaribisha mbio na akawaambia, please, nikiwa nimekubalika, nikubalieni niwanawishe miguu. Alipowanawisha miguu, maandiko inasema akakimbia kwa zizi, akachukua ndama ndume aliye mnono na akaambia Sara, pika, tengeneza chapo. Uimagine time ambayo ilitumika ya kugoithia ndume, ya kumetheja na kuipika vizuri na kupika chapati. Bado wale malaika wamekaa pale wanapiga story, wanazungumza na mazungumzo inazidi hadi chakula ikafika. Walipokula wakamwambia Abraham, ako wapi Sara? Kamwambia next year wakati kama utakuwa na mtoto. Next year wakati kama utakuwa na mtoto. Sara akacheka. In chapter 22 Mungu amemkuta akamwambia, yule mtoto niliyekuambia utapata sasa ndiye nataka. Nĩ toguo ũraigua mathaa maya nĩ mega ũrĩa gacũga toro ũngĩakoma wega, no nĩ wagathũkia, no tondũ ti wa Ngai. Ngũigua biũ nginya nguga rĩu nĩ atĩa tũrekire. Alafu inalia, unajaribu kuifinya, unaona haifinyiki. Lakini kwa hayo yote tunafanya haya kwa sababu ya Mungu. Chapter 22 Mungu amemwambia ndio unitolee, akachukua huyo mtoto. Abraham hapi Isaac ni wewe nataka kutoa, lakini tuenende verse 7 and verse 8. The Bible says, but Isaac spoke to Abraham his father and said, my father. And he said, here I am, my son. Then he said, look, the fire and the wood, but where is the lamb for a burnt offering? Look, tuko na kuni, tuko na moto, lakini kondoo ya dhabihu iko wapi? Sometimes tunafanyanga mambo bila provision, hatujui mahali itatoka. Yesu, umekuja kwa ibada, nataka kukuleta. Kwa nini tunakutana asubuhi? Number one, tunakutana every Monday ili tuweze kucommand our week, kile gitari ho kiambia kuonekana. Na nataka kuonyesha vile unaweza command ionekane kana kwamba haiwezekani, lakini as you command it, una create in the spiritual realm. Abraham akamwambia Isaac, Isaac, Isaac akamwambia, baba, ninaona kila kitu tuko nayo, hata ya kubeba mizigo tuko nao, nginya nyamũ ya gũkua mĩrigo twĩnayo bunda, tuko na watu wa kutusaidia kutoa dhabihu. Wapi kondoo ya dhabihu? Maandiko inasema Abraham akamwambia verse 8, and Abraham said, my son, God will provide for himself the lamb for a burnt offering. So the two of them went together. The question is, wakati Abraham alimwambia Isaac, Mungu atapeana kondoo, Niwaulize wapendwa, Mungu alikuwa amepeana chenye kitatolewa dhabihu? Alikuwa amesema nani atatolewa? Eh? Si alikuwa amesema nani atatolewa? How comes Abraham amedivert? Ngai nĩakũheana na Ngai nĩaneanĩte. How is it possible? How is it possible? Ya kwamba Mungu atapeana na already amepeana, no nĩ arera Isaac atĩrĩrĩ, Ngai nĩakũheana ng'ondu ya igongona. Hataki kumwambia you are the lamb. Isaac, maandiko inasema wakaenenda safari, wakafika mahali akaachilia metagwo ngombo, or the men ambao walikuwa nao wakamwachilia, wakawaacha pale chini ya mlima wakapanda. Maandiko inasema walipofika juu ya mlima pale juu, Mungu Abraham akafunga Isaac. Isaac ameambiwa kondoo itapeanwa, lakini Isaac kumbe ndiye kondoo. Lakini kuna kitu kiliandikika. Kuna kitu Abraham alisema, Isaac, you are my son, na mimi ningependa kukutoa, lakini Mungu atapeana kondoo ya dhabihu. So sometimes ithuĩ nĩ ithuĩ tũhũthagĩra hinya witũ na Ngai nĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa arenda tũhũthĩre. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, reke rĩu njarie horeire njoketie nginya guoko na thutha. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, sometimes ithuĩ nĩ ithuĩ tũhũthagĩra kĩrĩa tũrenda no ti kĩrĩa Ngai arenda. Tukao tunatumia nguvu zetu ambazo Mungu angependa tutumie, kwa sababu we have power to create. Oh, in the book of Hebrews chapter 11, maandiko inasema dunia iliumbika kwa kitu ambacho hakiko, ikawa iko. Oh, yani hatiri kihingo, lakini hakuna njia. Si niliwaambia kuna roho ya watu wa nduthi, si mnakumbuka? Na Ngai ngĩciria ndathi matu-inĩ nĩ ngoria Ngai kĩũria kĩu kĩa andũ a nduthi, tondũ andũ acio mathondekaga njĩra harĩa hatarĩ, na ũngĩmwĩra hatingĩingĩrĩka agũthondekagĩra njĩra akaingĩra hau. Tiga ũguo, do you know how watu wanatengenezanga stage mahali hakuwezi kuwa stage? Nginya na mũico ĩgatuĩka stage, na harĩ mũndũ ũngĩ werirwo no hatuĩke stage akĩrega. Na nĩo macokaga gũka gũtũingata kwa sababu tumetengeneza, amepata opportunity. Bwana asifiwe sana. Abraham anajua naenda kutoa mtoto, lakini ameambia mtoto sio wewe, Ngai nĩaheanaga igongona, Ngai nĩaheana, Mungu hupeana kondoo, the ram ya dhabihu. Akamwambia God will provide. You are the lamb but God will provide. I know God will provide. Yani ni ũrona ti kuona no nĩ Ngai no akũheana. Ukiimagine hiyo wiki vile itakaa haujui. I remember on Tuesday zile stress niliingia kwa ofisi ndamuhũrire thimũ ngĩmwĩra tũteithanie stress menya ũrĩa ũgwĩka. Nikang'ang'ana nikafika mwisho ngĩra Ngai aya kumbe Mungu ilikuwa hivi serious. Hata niliuliza kama aya Ngai kwani kurenew contract ilikuwa hivi serious? Maana ninahitajika almost 16,000 na sina. Nikiwa kwa ofisi nikamwambia Ngai ndeithia tuma. Ngai ti kwega. Na nikamwambia mimi niliongelesha Mungu Ngai ti kwega. Na kila Ngai no ndĩrathiĩ. Tukaanza safari. Oh, msimu mmoja nilipiga nikiwa nimetulia kwa ofisi. Suluhisho yangu kwanza ikakatika, ikaingiana, ikakatika. Zingine zikaingiana lakini hazikufaulu. Lakini moja ikaingiana ikapata matokeo. Nikamwambia Mungu, Ngai agĩtũma hagĩka ũndũ ngĩteithĩka. Lakini asubuhi nilikuwa nasema sijui kama ni Stella ama ni nani, kama ni minister. Kuna mtu niliambia hata kama hazitatosha ninaenda. Hata kama hazitatosha ninaenda. Tugakinya. Tulipofika nikaita bishop mahali kwa mkutano. Ngimera hata wakati watu wanaenda kutoa mali mahali ya msichana. Macemanagia handu athuri makorania kiria wina kio na kiria utari. Tulipokunywa chai ngimera tathikiririai. Kuhana ũũ no makinjuria no cio twanyua chai ngimera nĩcio twanyua. Nao na hĩndĩ ĩyo rĩ ndamera mwĩtie cai. Kwanza wakakunywa chai, tulipofika namba ni kukunywa chai. Tukakunywa chai vizuri. Na ngimera na mũndũ arĩa thambutha. Tukakula samosa vizuri. Ngicoka ngimera tutirĩ na mbia. Makinjuria hĩndĩ ĩyo Marĩire, wamekunywa chai na wamekula, wamesikia vizuri, na si hapa si lunch. Makĩnjĩra lunch ĩrĩ haha, ngĩmera ĩyo na lunch ĩrĩ haha. Kanitha gũgũthiĩ atĩa? Ngĩra bishop, menya ũrĩa mũgwĩka. Ngĩmera sigari iko na mafuta? Eh. Zako ziko? Eh. Cia wakili ciho? Eh. Ndiko kũngĩ. Wapendwa, tukapiga tukaenda. Kuambia wakili kile kutuambia kile atalipisha, alituambia dakika ya mwisho. Na twĩrire athiĩte marĩhi 5,000 akiwa ametoka mbio. Tumezunguka, tumezunguka. Wapendwa wa Mungu, sikizeni. Until to create, Mungu atapeana, Mungu hatawahi peana. Until you command your week that God will provide, God will never provide. Sikatai hauna, sikatai. Hata nikuulize swali. Last week ulikula? Last year ulikula yote? Okay, 2024 ulikula? Ni nani alikuwa umeweka hapo atakupea kukula? No waigite a 2024 ni ukandeithia na maundu maria wekire manene. Ukiria okorwo no wagũraga gĩtanda ũkĩgũra, indo njerũ ũkĩgũra, ũgĩtuma nguo, ũgĩthakara. A whole year ikaisha. 2023 iliisha. Wacha niwarudishe wakati wa COVID 2020. Si kazi zilifungwa? Wewe ulikuwa mmoja wa kufunga? Si hata ulikuwa mmoja? Ulilose customers? Eh? Mwarusi jariria hii, mlilose customers 2020. Ulitoa wapi ya kufanya ya kusukuma maisha hiyo mwaka? Ulitoa wapi? Yaani hata kubeba kwa maana nilikuwa kwa taxi, ni social distance, hauwezi beba watu watatu kwa gari. Ilikuwa kubeba mtu mmoja akae nyuma, na akitoka hivi una sanitize hadi kiti. Chu, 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 chu. Una sanitize hadi mlango. Lakini Mungu aliprovide. Even in the situation that you are in, ninatangaza Mungu ata provide. God will provide. Nĩ ma ndũrĩ na gĩa kũruta wĩra ũcio, no Ngai nĩ mũheani. God will provide. Ambararia guoko ũguo, God will provide. Nene hiyo situation wewe situation. Ta wĩra we situation ĩno. Ndũmĩarĩrie wega na gĩkũ, nĩ iguaga gĩkũ, mĩra situation ĩno. Ngai nĩ akũheana. In the name of Jesus. Anenea hii wiki, mwambie hii wiki, wewe wiki, wewe wiki ino Mungu atapeana. God will provide. I declare in the name of Jesus. Sijui mahali nitatoa, but my son, God will provide for himself. Unaona hata hiyo kazi haujui ni nani, hakuna mtu amekuahidi utafanyia kazi. God will provide. Na wengine wenye Mungu ataprovide hata utashindwa ukishtuka useme hata huyu alikuwa wapi? Nginya nawe. Do you know kuna kitu Mungu anaweza provide hata watu wakuulizange na hebu niambie, mundu mwarutanire nake ku? Ukamuuliza kwa nini? Unajua vile huyu mtu ni mgumu kama God provided. Yaani Mungu akupea hao watu wanakage kama andũ acio aritũ, nwike kama nĩ kĩnyamũ kĩritũ kĩũmũ, kĩritũ biũ. Ngai akũhe andũ acio moĩkaine nĩ ikama. Mungu akupatie hao. Mungu akupatie. My son, God will provide for himself. Verse 13. Turudi nyuma verse 12. Ama yeah, verse 12. And he said, huyu ni Mungu ananena, the angel of the Lord, do not lay your hand on the lad or do anything for to him. For now I know that you fear God, since you have not withheld your son, your only son from me. Then Abraham lifted his eyes and looked, and there behind him was a ram caught in a thicket by its horns. So Abraham went and took the ram and offered it up for a burnt offering instead of his son. Ooh. Mungu, Abraham anataka kuua mtoto, lakini Mungu akamwambia Abraham, usiuze mtoto. I have provided as you declared. Listen, Abraham anataka kuua mtoto, lakini Mungu amemwambia please don't stop. You said I will provide, then I have already provided. Maana niambie, gwathire atĩa? Ngai agĩũka akĩrehe gĩtũrũme akaifunganisha kwa kĩhinga rũhĩa. Abraham ajitolee mwenyewe, because you said God will provide, then I have provided. Shida kubwa yetu ni kwamba hatutaki kudeclare. Have you Read in the book of Psalms 45 verse 1. Nikuonyeshe kitu. Psalms 45 verse 1. Inasema, my heart is inditing a good matter. I speak of the things which I have made touching the king. My tongue is the pen of a ready writer. Ulimi wangu ni kalamu kwa mwandishi aliye tayari kuandika. So chochote unataka wiki hii lazima uchukue kalamu yako uanze kuandika, na sio kalamu ya mkono, ni kalamu ya ulimi. Abraham alisema God will provide. God provided. Hata wakati ni ngumu, God will provide. Ndauga atiriri, hata wakati unaona kana kwamba mambo ni mazito, God will provide.
Amen.
Mungu hata provide kwa sababu hauhitaji. God will provide kwa sababu umedeclare. Mungu hupeana kile umetengeneza, kile umenena kwa anga. Wokira rũcinĩ ũkauga ndĩ gĩtonga, ndĩ mũndũ mũnene, sitakuwa chini, ndikehumba wana. Unajua hata kujivalia matope ni kunena. Mimi Mungu, hata ukiangalia mavazi yangu nguo ciakwa gũtirĩ thaka, hata ile nzuri ulishonewa ona wekĩra. Unajua sijui nataka kuonyesha daimono vile anafanyanga shetani. Naona ngo ndehumbĩte gĩcati gĩkĩ. Ninaambia Mungu niĩ gĩkuo gĩkĩ ona ndikiendete ti gĩthaka. Ona inyuothe gũtirĩ mũndũ ĩno nĩ kĩndũ ningĩhunjia nayo nginya ibada ĩno gĩ t-shirt gĩkĩ na Ngai oke. Lakini no, lakini nikibaa vizuri. Imagine nikienda kuivaa ni lugha ino gĩcati gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩcong'i, nikivaa itanitoa vibaya. Wapendwa, hata nivae haitanitoa smart. Alafu nipatie kama unaona mwili wangu na wangu ni tofauti. Naona akiona ni thaka ekire madraka atakuwa smart kunishinda. Kwa nini? Kwa sababu kile nimetengeneza kimefanyika. Atukuzwe Mwokozi.
Amen.
Chochote utakiambia ni kibaya kitakuwa kibaya. Maandiko inasema chochote mtakubaliana hapa duniani kimekubaliana wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. So ili kitu iwe nzuri lazima mkubaliane hapa. Ujiite mkutano useme kitu fulani ni smart, ona ndekera kihana atia ni githukanu ni kiega. Ona hata nyinyi mkiona ni mbaya, ni mimi niseme ni nzuri. Wapendo, itakuwa nzuri kwangu, na hata nikionekana nayo itakuwa nzuri. Sasa kama umewahi sema andũ arĩa marĩ ngari ni etĩi, please ndukagia tondu ndwendete gwĩtĩa. Andika kwa shiguru. Haleluya, atukuzwe Mwokozi. Ikiwa umewahi declare ukasema hata wenye wamejenga manyumba, mtu anajenga kinyumba kia ghorofa, nidi gia ya ghorofa, please. Wakati utatamani kujenga ya ghorofa utapata shida. Ukifika kwa lento uweke slab ya kwanza uinue mawe, mokaingira nyumba ĩtarĩ yarĩka ghorofa, uikarage thĩ kwa sababu ulideclare mimi siwezi nunua ploti Baraka. Wakati Mungu atakupea pesa uanze kufikiria kujenga kukaa Baraka, ndio utarealize kile ulinena. Useme na mbona nikijaribu yani hata wewe mwenyewe unajaribu kuingia na huku ndani, unaona na huku kwa msitu na huku chini, huko ndipo unataka kununua. Yani opportunity na hata mwenye, kwa sababu ulinena mimi siwezi taka ploti za Baraka. Wakati utapata mtu anakupea, hata kukupea hautaweza, hautapewa. Na wakati atapeana, ukikutana naye atakwambia Ngai, nini wenderethaga? Unamuuliza kwa nini? Kuna shamba, kuna ploti nilikuwa natafuta mwenye nitapea, nilikuwa nataka kukupea, lakini kuna kitu uliandika. My pen, ulimi wangu unakaa mwandishi aliye tayari kuandika. Chochote utaandika kwa anga kitaandikika. Lakini ninatangaza wiki hii tumebarikiwa. Wiki hii umebarikiwa. Wiki hii utapata ufanisi. Wiki hii utapata pesa. Wiki hii mambo yako yatakuwa bora. Wiki hii afya itakuwa nzuri. In the name of Jesus. Onarigwo pastor. Ngogiambia na guonjagite wira, tiga kumaka kuria Ngai. Ona Mungu anaweza fanya uokote. Do you know Mungu anaweza fanya mtu akuulize njia? Excuse, njia kwenda Olpajata ni wapi? Umwambie unaona ukiteremke, umwambie unaweza nichorea. Umchoree barabara, akurehe 5,000. Ukuchora karatasi-inĩ, kununua kalamu ya 10 bob, karatasi unaomba jirani, unararua, unamchorea hapa, unamwambia hapa kunaitwa Baraka. Utakuta junction ya kwanza, usiteremke, teremka. Ukifika pale utakuta junction ingine karibu na shule, usiteremke hiyo, teremka. Hivyo tu.
Mwambie uteremke, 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 uteremke. Akwambia hadi wapi? Mwambie hadi mahali utateremka. Uteremke, uteremke nginya kũ? Nginya harĩa ũgathiĩ. Teremka, teremka, teremka. Unajua unamwambia ni mbali. You go, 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 go up to where go. Akikuuliza go up to go. How many kilometers? Just go. Akwambia mahali utafika mwisho. Please, ile gate tutakutana nayo ndio budget. Akwambia wa, okay. Arucoke mũhuko akwĩra wacha nikuachie kachai. Watigirwo cai nĩ 5,000 ni cai. Ona ndio kama una karibu mwambie si uninunulie ndazi. Ma unamwambia chai ni 5000 na ndazi ni 5000. Todo iko maana ikiwa anakununulia chai 5000 mwambie ama mwambie si hata lunch uniachie. Ikiwa chai na ni 5000 chai amekuachia 5000 ya chai na akikununulia ndazi si tuipe 8000. Alafu akwambia acha nikuachia huyu iko na akili 20. Si umefanya kazi kuelezea mtu njia. Wewe ulikuwa unajiuliza Mungu nitatoa wapi hii pesa? Hii pesa inahitajika. Ni wewe umeshindwa kutengeneza. Rĩu Stella ambe uthondeka customer na design ĩrĩa ũngĩmũtũmĩra utengeneze. Ona ndũĩ no ona kuma nako. Wewe tengeneza, God will provide. Mtu atatoka all the way, aorore orore orore orore, akuje tu mkutane naye kwa barabara. Akwambia mimi natafuta mtu anaweza nishonea nguo. Unamuuliza ni design gani? Anakutolea na kwambia unataka, uko serious, pesa ngapi? Unamwambia, anakwambia sasa hata niliambiwa mwenye anataka shona hii nguo na hii material hii, nataka material hii, niliambiwa ni 5000. Itikoya. Ukamwambia leta unaleta nikupime. Anakwambia serious? Unamwambia eh. Heri tuende vitu Nairobi. Ili arenda umweke nguo isitoke, akulipe 5000 na akwambie kuna watu wengine nakuletea tano. Kai ndio mundu inaina wambagia kuina, oh, kuna kamtu kanakuanga ndani kanarukanga kae kaga makinya kanafanya dance ambayo hauwezi elezea, lakini dance ziko ndani kaka dance thĩinĩ ukituma. So wapendwa, God will provide. Sikatai hauna, but God will provide. Haujui mahali utatoa, but God will provide. Ni nini unataka? God will provide. Hata kama utaonekana ni ngumu, as long as Mungu akakuja akaambia Abraham, ulitengeneza, ulisema kutakuwa na mimi nimeprovide as you declared. Sio kwa sababu nilikuambia nitakupea kondoo. Hapana, mimi nilikuambia nataka mtoto wako, but ukasema God will provide a lamb, na mimi sasa nimeprovide. This is the lamb ambao ulideclare. Simama tuombe kwa jina la Yesu. Nataka tutangaze provision in the name of Jesus. Wiki hii twarie thĩ ya kĩroho, twĩre Ngai twenda gũthondeka, nĩ twathondeka kĩrĩa turenda, nĩ twathondeka. Chukua dakika 3, ambia Bwana kile ambacho ungependa in the name of Jesus. Anza kutangaza, tangaza in the name of Jesus. Father, we declare in the name of Jesus. We declare divine provision in the name of Jesus. Wiki hii itakuwa bora kwetu. Wiki hii watu wako watafungukiwa. Wiki hii watu watapokea baraka in the name of Jesus. Wanaofanya kazi, wanaohitaji wateja, Bwana, we declare provision in the name of Jesus. Wanaohitaji fedha, we declare provision in the name of Jesus. Kila kitu ambaye mtu anahitaji, we declare provision this week. Huyu mtu akapokea hiyo baraka, huyu mtu akapokea hicho anachotaka, hicho anachotamani, tunakitangazia in the name of Jesus. Kianze kuumbika, kianze kuonekana, kianze kupatikana katika jina la Yesu. Kirwambia kuonekana, kirwambia kuonekana, kirwambia kuonekana inua rĩtwa rĩa Yesu. Kile mtu ambacho anatamani Bwana, tunatangaza wiki hii, Mungu ukapeane kwa utukufu wa jina lako. Mungu ukapeane karoza dia bahanda katika jina la Yesu. Tunakuinua Bwana, tunakutukuza, tunatangaza wewe ni mwema, tunatangaza Bwana, the Lord you provide, you provide in every way, you be our provision this week in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, we declare and believe.
Amen.
Amen. Inua mikono yako, natangaza baraka za Bwana.
Amen.
Mungu akuinue. Mungu akafungue milango ya provision in the name of Jesus. Kile ambacho unatamani, may God provide in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit.
Amen.
Now may the grace of our Lord Jesus Christ
And the love of God and the fellowship
and the fellowship of the Holy Spirit be with us now.
and forevermore.
Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we will dwell in the house of the Lord Forever. Our scripture theme this year, Philippians chapter 3 verse 7 and 10. But what things were gain to me, those I counted loss for Christ, that I may know him and the power of his resurrection. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Na neno litaendelea. God bless you. Amen. Salimia mwenzako, mkaribishe. Amen. Hallelujah.